Na mgeni wetu amefika mapema kwelikweli.
Naam.
Yes.
Na bila shaka basi yule mtu ambaye atakuwa anatusikiliza kwa wakati huu ndio wakati ambao ni sahihi wa yeye kujua kwamba tunaenda kuzungumza nini na mgeni wetu tangia pale saa 4 kamili pale ilipotimu.
Yes.
Tulikuwa tunaangazia kwamba kijana anatakiwa zingatie mambo gani mwanzoni mwa mwaka wa 2024 ili atimize malengo yake. Lakini licha ya hivyo sasa mgeni wetu leo atatuambia kwanza yeye ametokea wapi, lakini pia anaitwa nani, majina yake tufahamu vizuri, anafanya kitu gani, na mwisho wa siku tutakuja mpaka kwenye mada yetu pale itakapotimu saa 6 kamili. Karibu.
Asante sana.
Naam, tukipenda kwanza kufahamu majina yako bwana.
Mimi naitwa Yohanes Laurent Muhapa, lakini jina langu la sanaa nafahamika kama Pa au The Pa Bible.
Naam.
Yeah.
Sawa. Kwa nini Pa Bible bwana?
Hiyo Pa Bible huwa naitumia sana Instagram. Kwamba Bible, ukitoa Holy Bible, Bible ni kitabu ambacho kinakuwa kinaelezea maisha ya mtu. Kwa hiyo mimi naichukulia ile Instagram kwa sababu mimi ni photographer.
Okay.
Kwa hiyo picha nazopiga, vitu ninavyofanya, ni feeling zangu, ni kitu ambacho kinanielezea mimi. Kwa hiyo ukienda kwenye ile Instagram page yangu ndo kama Bible yangu. Kwa hiyo ndo maana inaitwa The Pa Bible.
Bible. Sawa, shukrani sana bwana.
Yeah.
Mwana bwana, watu wanaweka jina lenye maana, yani jina lenye tafsiri.
Yeah, kweli.
Sasa ndugu yangu, hiyo AK yako inamaanisha nini? Utatujibu baadaye.
Sawa bwana, vizuri.
Ehe.
Ningependa kufahamu wewe ni mzaliwa wa wapi, lakini pia harakati zako zilianzaje?
Ndio.
Umeanzia wapi kitu unachokifanya?
Ndio. Mimi ni mzaliwa wa Makambako typical, kwa maana ya kuishi na kusoma. Nimesoma darasa la kwanza mpaka form 4 Makambako.
Na usitaje shule hapa hapa.
Yeah, shule sijataja. Nimesoma hapa hapa Makambako.
Ndio.
Ndio. Baada ya hapo ndo nikatoka advance nikaenda Mbeya chuo, nikaenda Dar es Salaam, huko ndo nilikoanzia hizo harakati zangu za kupiga picha.
Aha, kwa hiyo kumbe umesoma mpaka ukafika chuo.
Ndio.
Ah, ehe.
Baadaye ni nzuri. Chuo ulikuwa unasomea nini kaka?
Nilikuwa nasomea ukadiriaji majengo, kwa Kiingereza inaitwa Quantity Surveying, QS.
Okay.
Yeah.
Ah, ah.
Bana, sasa imekuja tena kwenye picha kuliko kwenye kukadiria majengo.
Nadhani hicho ni kitu ambacho vijana wengi wanakutana nacho.
Yeah.
Katika kusoma. Unajua tunahimizwa kusoma na wazazi na nini na watu wanaotuzunguka, lakini vitu tunavyoenda kusoma ni vitu ambavyo tunakuwepo vingine hatupo passionate navyo. Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa kwenye mazingira hayo inakuwepo ni ngumu sana kupasua karia kama hiyo ambayo moyo wako haupo pale. Kwa hiyo mimi hapa mchakato wangu wa kwenda kusoma chuo, kwanza ukianzia muda wa kuchagua kozi, mimi nilikuwa nataka kwenda kusoma Mlimani.
Okay.
Kwa hiyo muda wa kuchagua kozi ulivyofika, nilichagua QS kwa sababu ndo kozi iliyokuwa imebaki Mlimani. Umeelewa?
Ah.
Kwa hiyo nikaenda nikasoma safi, lakini mimi moyo wangu ulikuwa kwenye picha. Kwa hiyo nikiwa huko huko chuo nikaanza kujihusisha na mambo ya picha.
Kwa hiyo
Kwa hiyo huko ndo nimejikita zaidi mpaka sasa hivi.
Labda kabla ya kutaka kwenda ndoto ilikuwa ni kufika mlimani. Mlimani ukafika, lakini kwa bahati mbaya ulienda kukutana na kitu ambacho wewe sio, ilikuwa sio passion yako, sio shauku yako kukisomea.
Nakipenda
Kabla ya kwenda hapo, wewe ulikuwa unataka uende ukasomea nini mlimani?
Hapo yani kabla kwanza ya kwenda hapo Mlimani mimi nilikuwa nataka kuwa padre.
Eh?
Ehe.
Baada ya hapo, baada ya kutaka kuwa padre sasa ilibidi pale nikitoka form 4 ndo niende sasa seminari. Hapo sasa mambo yangu ya kwenda seminari yakagoma. Kwa hiyo nikaenda government. Nilivyoenda huko na wito nao nahisi ukapeperukia huko huko. Kwa hiyo kuanzia hapo kwanza kitu nilichotaka kwenda kusoma advance sikusoma tena hicho, na nataka kwenda kusoma chuo. Baada hapo nikawa nataka kwenda kusoma electrical engineering.
Sawa.
Sikwenda pia kusoma hiyo. Sijui unaelewa. Kwa hiyo safari yangu kidogo hapo.
Sawa, lakini hata electro engineering sio picha.
So picha pia, lakini mi ni mtu ambaye huwa muda mwingi sky idle najishughulisha. Kwa hiyo nilivyomaliza form 4 nilienda garage nikawa ninasoma umeme wa magari.
Okay.
Kwa hiyo ile sisi tulikaa mwaka mzima, sisi ndo tulivyomaliza form 4 mtaala wetu ukabadilika.
Aha, sawa.
Kwa hiyo baada ya kwenda mwezi wa pili tukaenda mwezi wa saba. Kwa hiyo mimi nikawa kama nina mwaka mzima niko nyumbani. Kwa hiyo nikawa ninajifunza umeme. Kwa hiyo kidogo Nikaona ni kitu kizuri ambacho naweza kufanya na hisi ndio maana
Kwa hiyo ukatengeneza tena shauku nyingine kwenye swala nyingine.
Lakini pia kwa kipindi kile ilikuwepo ni kitu kwa mazingira yangu ilikuwa ni kitu ambacho ni rahisi hata kujiajiri. Unajua mtu ambaye amesoma electrical vitu yani vipo vingi vya kujiajiri au kufanya biashara ya umeme, kwangu ilikuwa rahisi. Kwa hiyo nilikuwa naangalia picha hiyo.
Sawa, umemaliza chuo ukaanza kujishughulisha na swala la picha.
Ndio.
Tuanzie hapo.
Picha nilianza kujishughulisha hata kabla ya kumaliza chuo.
Aha.
Maana mi chuo nimeingia 2015. Kwa hiyo 2016 nikaanza kupiga picha. 2017 nikaingia sasa rasmi kwenye kupiga picha. Kuna kipindi fulani cha Fid Q kilikuwa kinaitwa Open Mic. Mpaka sasa hivi kipo, tumefanya mwaka jana mara ya mwisho. Kwa hiyo huko ndo uwezo wangu wa picha ulikokuwa zaidi na kukutana na watu mbalimbali.
Aha.
Okay.
Sawa.
Kwa hiyo uwezo wa kupiga picha brother ni kwamba wewe umejifunza tu kitaa au umekaa shule kabisa?
Sijajifunza kitaa, sijakaa shule pia. Sasa hivi jinsi dunia ilivyo, unaweza kusoma kitu chochote unachokitaka muda wowote.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimesoma kupitia YouTube, kozi za online, nasoma mwenyewe, nasoma, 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 kwa hiyo mpaka nikaja nikawa fresh, naweza kupiga.
Unajua Lazaro Shalom, kupitia hayo maelezo ambayo kijana mwenzetu anatupa, unajua kuna namna inatufungua akili pia sisi vijana kwamba kusoma muda mwingine sio lazima ukae darasani.
Naam. Ya, ni kweli.
Sawa sawa, eh? Kwa sababu sasa hivi pia mitandao ya kijamii imeturahisishia kweli kweli. Unaweza kusoma pia kupitia mitandao ya kijamii na ndoto yako ikatimia vile vile kama ambavyo ndugu yetu ilitimia.
Naam, swadakta.
Yes, big up sana brother.
Naam.
Asante.
Yes.
Tuanze hatua yako sasa ya upigaji picha. Maanake tunafahamu kwenye upigaji picha lazima uwe na vifaa.
Ndio.
Yeah, yani hauwezi tu ukapiga picha za simu.
Ndio.
Naamini haukuwa unapigia simu.
Ndio.
Yeah, tuanzie hapo kwenye mchakato wa vifaa ulivyokuwa unatumia na uliendaje?
Ndio. Cha kwanza kwenye kupiga picha, ukiwa na kifaa chochote kile ambacho kinaweza kupiga picha, iwe simu, iwe kamera, iwe yani kifaa chochote ambacho kinaweza kupiga picha, unaweza ukapiga picha na mtu akatambua uwezo wako kwamba huyu photographer ni mkali, ana uwezo, au kama unataka kuportray message yako ikafika vile vile kupitia kifaa chochote kile.
Kweli?
Kwa hiyo hapo vifaa sawa, vifaa ni muhimu, lakini kifaa kikufanyi mtu ushindwe kufanya kile kitu ambacho unataka kufanya. Kama kuna mtu anafanya graphics, si ndio hivyo?
Yeah.
Mtu anaweza kukufanyia graphics hata kupitia ile application ya Word, si ndio hivyo?
Yeah.
Mtu anakufanyia graphics. Kwa hiyo ni namna tu wewe ambazo unaweza kukitumia hicho kitu ambacho unacho. Kwa hiyo mimi kwa picha napenda kupiga picha, pia napenda kupigwa picha. Kwa hiyo mimi picha nilianza kitambo sana, toka tuko Makambako, kina Togama hawa kina nani. Togama hata nyimbo yake ya kwanza pale pale, ile picha ya cover nimempiga mimi, na tulipiga na simu na tukaeditia simu. Sijui kama hapo unanielewa. Na cover ni kali ambayo mpaka sasa hivi mtu anaweza akaedit na kompyuta bado ukaona afiki pale. Kwa hiyo hivyo ni changamoto, lakini kwa hiyo kuhusu kupata vifaa, kamera yangu ya kwanza sasa ambayo nilianza kuitumia sikuinunua. Kuna bla zangu anaitwa Duble Tito. Yeye aliona napenda picha, kwa hiyo kuna kamera ilikuwa tu iko nyumbani, akaamua kunipa ile kamera nianze kujifunzia sasa kupiga picha. Ilikuwa ni kamera tu ndogo hizi za digital. Kwa hiyo nikawa sasa ndo mimi sasa ninapenda sana hip hop, kwenye napenda sana kusikiliza hip hop.
Kwenye mziki.
Kwa hiyo kwa sababu sasa nilikuwepo nipo Dar, nipo chuo, unakuta siku za weekend tupo free obvious. Kwa hiyo Fid Q ndo akawa anafungua hizo open mic. Nadhani hiyo ndio ilikuwa open mic ya kwanza. Kwa hiyo mimi nikawa napenda kwenda kuattend pale kwa sababu si unajua kipindi hicho nimetoka mkoa nini, na ukienda pale kina 1MB, kina Nikki Mbishi, kina One The Incredible, PZMC, wasanii wote wale A-list wa hip hop walikuwepo wanafika pale. Kwa hiyo na mimi nikawa naenda hata tu ile nikawaone, si unajua tena nimetoka mkoani. Kwa hiyo sasa nikawa, kwa sababu nilikuwa na kamera yangu, nikifika pale napiga picha.
Yeah.
Nilikuwa napiga picha nyingi sana. Naweza hata kwa siku moja nikapiga hata picha 200. Yaani ambazo hizo picha sasa unakuta sehemu ya kuziweka sina. Kwa hiyo nikaamua kufungua page ya Instagram. Nikaita hivyo hivyo Open Mic kwa sababu walikuwa hawana page kwa kipindi hicho. Kwa hiyo hata ile page wanaotumia sasa hivi Open Mic nilifungua mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kufungua hiyo page nikawa sasa nina post picha zile. Kwa hiyo kwa siku naweza nikaposti hata picha 100 ambao zile nimezipiga, ninawataji wale mastaa. Kwa hiyo wakiziona zile picha wanakuja wanazidownload, wengine wanaliposti. Baadaye sasa kama baada ya wiki 2 au 3 watu wakajua sasa ile ndio page official.
Kwa hiyo wakawa wanakuja sasa DM kuniomba waje kuperform. Mara ya kwanza nikawa navunga, lakini baadaye zile DM unakuta ni nyingi, unakuta kuna DM hata 100 za watu wanaomba waje kuperform open mic. Kwa hiyo sasa ikabidi nimfuate Fid Q nimwambie Father, mimi nilifungua page hii, baada ya kufungua hii page watu wanaomba. Kwa hapo sasa ndo tukaanza kufanya kazi official. Kwa watu wakituma kule, mimi namtumia yeye hivyo. Lakini bado nilikuwepo sina uwezo mkubwa wa kuedit picha. Mimi nikipiga tu vile picha naongeza mwanga kidogo basi naziposti.
Imetosha.
Kwa hiyo baada ya hiyo open mic ya kwanza kuisha, Fid Q sasa tunavyoanza hiyo ya pili akaniita sasa official kwamba tunakuja open mic ya pili, nataka sasa swala la social media la picha na nini ulinani wewe.
Okay.
Sasa kuna watu ambao walikuwaga wanapiga picha lakini walikuwa hawapigi picha nyingi kama ninavyopiga mimi. Kwa hiyo unaweza kukuta labda wenyewe wampiga picha 5 basi au picha 6 basi. Kwa hiyo zinakuwa picha chache. Kwa hiyo akanikutanisha sasa na wale watu ambao walikuwa, kuna kampuni ilikuwepo Mikocheni ambayo sasa hiyo ilikuwa ndo kampuni kubwa. Kwa hiyo ndo hapo ndo naenda sasa nakutana na kamera kubwa, sijui 5D Mark 2, Mark 3, Black Magic, unaelewa? Na Fid Q amefika pale ameniintroduce kwamba huyu dogo mkali, fanyeni naye kazi, huyu ni noma sana, namjua sijui nini. Kwa hiyo unakuta ninapewa 5D alafu sijawahi kuishika, sijui kuitumia. Kwa hiyo unakuta nikawa natumia muda mwingi sana, inabidi nisome hizo kamera ambazo zipo hapo ofisini, nizijue, nikipewa, unapewa kamera muda mwingine hujui hata pa kuwashia wapi, nijue mwanga naongezaje na nini na vitu kama hivyo. Kwa hapo nilitumia nguvu kubwa sana ili nisimwangushe mtu aliyenikutanisha na wale watu na pia nisiangushe ile ofisi ambayo nafanya kazi.
Bana, moja kati ya yes, moja kati ya pointi ambayo nimeipata kutoka kwa brother ni namna ambavyo aliitumia fursa ya mitandao ya kijamii.
I say, kuna kitu umegundua hapo? Fursa ya kweli
Kumbuka kwamba yeye ndiye wa kwanza kufungua ukurasa wa Instagram, akawa anaposti picha, baadaye mastaa wanaziona, wanazidownload, baadaye pia akaamua kumtengenezea njia, bwana, hebu pita hivi, pita hivi.
wa Instagram, yeah. Yeah.
Tulizungumza hapa Shalom juu ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Ndugu yetu anashuhudia hapa vizuri sana bana.
Yeah, kweli.
Ehe, ikawaje brother?
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo yani nikaanza kufahamiana kule na watu ambao wana shoot videos, watu ambao sasa ni mapro. Kwa hiyo ndo nikapata sasa mwanga mzuri kwamba hicho kitu tunafanya hivi, hichi hatufanyi hivi, hichi tunafanya hivi hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikawa kama niko mikono salama. Lakini tulienda baadaye ile ofisi nayo tulikujaga tukaibiwa vitu. Unaelewa? Kwa hiyo nilikaa tu kama mwaka, ile ofisi nayo ikafaga.
Bana, changamoto tena hapa.
Yeah.
Changamoto. Kwa hiyo baada ya ile ofisi kufa tukaja, kwa mimi nilikuwa sana nipo open mic. Tukaja tukafanya open mic sasa ambayo ilikuwa ya tatu, ambayo hiyo tukawaga tu sasa tumeingia na media zingine za pale mjini wakawa nao wanashiriki. Kwa hiyo hiyo sasa tena nikaitwa tena official tena, kukawa tumpata na wadhamini. Kwa hiyo muda huo sasa kukawa kuna mitonyo na nini. Kwa hiyo nikaambiwa nitafute team. Kwa hiyo nilichofanya, kwa sababu mimi nilikuwa sina hela ya hapo mwanzo kwanza kwamba nitakodi kamera, nitakodi nini, nitakodi nini. Kwa hiyo nilichofanya nikamtafuta mtu ambaye ana kamera. Nilikuwa sina kompyuta, nikamtafuta mtu ambaye ana kompyuta. Alafu nikamwambia sasa nyinyi team tutafanya kazi pamoja kwa ajili ya nini, ya open mic. Na kitu kingine ambacho walikuwa wanapenda nadhani ni spidi ya kazi. Sisi tulikuwepo show inavyoendelea, mtu akipanda jukwani baada ya dakika 3 picha yake inakuwa imeshapostiwa Instagram na caption na ishaeditiwa, imewekwa na graphics muda huo huo.
Muda huo huo
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho walikuwa wanapenda sana. Nadhani hicho ni kitu ambacho mpaka leo gameplay yangu mimi ni hiyo. Watu wengi wanapenda kufanya kazi na mimi kwa sababu nazifanya ndani ya muda. Unakuta labda picha za mikutano, labda mikutano inaendelea, unakuta unaenda kumpiga client picha za mikutano labda na mikutano 5 kwa siku.
uko sharp.
Kwa hiyo ukichelewesha picha za mkutano wa kwanza zikatoka picha za mkutano wa pili, zile wa kwanza unakuwa hauna maana tena. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo open mic imenijenga ni hiyo speed.
Na hapo brother unatukumbusha jambo juu ya kuzingatia muda.
Yeah.
Unajua kwenye haya maisha pia muda tunapaswa kuzingatia sana. Ndio maana amesema hapo kwamba unakuta labda mtu ana matukio matatu na yote yanamhusu. Sasa kama hauendi na muda, manake zile picha za tukio la kwanza huwezi kuzipandisha kwa sababu utakuwa umepitwa na
Ndio.
Yeah, umepitwa na muda.
muda. Yes.
Ndio.
Labda hapo hapo nigusie tu. Unahisi vijana wengi wanafeli wapi katika kitu ambacho wewe umeweza kufanikiwa?
Maisha jinsi yalivyo, kitu ambacho mimi naweza kufanya nikafanikiwa, Akipo relevant kwa mtu mwingine, kwamba naye pia akifanya, kwamba ukipita hapo, ukipita hapo, ukipita hapo utafanikiwa. Kwa sababu kufanikiwa katika maisha kuna vitu vingi.
Yeah.
Kuna watu wanaokusapoti, kuna background yako, kuna bahati, unajua kuna mtu yani yeye ana bahati, umeelewa? Kuna kupendwa, umeelewa? Tunaweza tukaja hapa labda wasanii wa kuchana, sisi tuko wanne, meneja akampenda mmoja ambaye hata sio mkali kuliko wale wengine wote, umeelewa?
Yeah, okay.
Lakini kuna vitu ambavyo common ambao ni standard, ambao hata picha ukipiga kwamba photographer yote akiiona anajua hii standard, yani hii picha ipo kwenye vipimo, mwanga umezingatiwa nini, hivyo ndo standard ya kwanza. Kwa hiyo mimi secret yangu ndo hiyo, uaminifu, alafu pia kufanya kazi ndani ya muda na kuendelea kujifunza. Kwa mfano hata kazi ambayo au nimeenda mbele sana kwamba sasa hivi pia kazi ninavyofanya, nafanya biashara ya online.
Sawa. Ehe.
Kwa hiyo unakuta wateja wengi mimi sifahamiani nao. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima nizingatie muda, kwamba kama amenitumia pesa yake lazima nifanye kazi kwa wakati, akipata kitu kwa wakati. Nikichelewa tu anaanza kuwa na walakini. Unakuta labda mimi niko Dar, mteja wangu labda yuko Moshi, ametuma hela, hatujawahi kuonana, tumewasiliana tu mtandaoni. Unakaa siku tatu hujafanya kazi, anaanza kuhisi ametapeliwa. Siku hizi matapeli ni wengi.
Ni wengi sana.
Alafu pia kujifunza, siku hizi kila siku vitu vinabadilika, kila ukiamka vitu vinabadilika. Kama sisi maphotographer kuna kamera moja kamera mpya zinakuja, design, kuna vitu ambavyo viko kwenye trend. Kwa hiyo mimi nazingatia hivyo vitu vitatu.
Sawa sawa. Ulisema unapenda mziki wa rap, sio?
Ndio.
Ni aina gani ya msanii ambayo unamzingatia?
Bongo au mbele au East Africa.
Yeah. Bongo. Tuanze bongo kwanza.
Bongo mimi namzingatia Fid Q.
Peke yake.
Sio peke yake, lakini huyo ndo msanii ambaye nimemsikiliza muda mwingi na kuna lines zake ambazo zimekuwa so powerful kwangu na zimenisaidia.
Hayo kwa sababu faza bwana kakusaidia.
Yeah, na ni wimbo ambao unaupenda wa Fid Q?
Bendera ya Chuma.
Ah, okay.
Nadhani unaujua eh? Kitikio ameimba Ben Pol, anazungumzia kwamba anaanguka, anainuka, kwa hiyo hivyo ni kitu ambacho
Ah, okay. Si hapa bana, hii hapa hii.
ya.
Bado tupo na mgeni wetu, sema jina lake limenitoka bana.
Naitwa Yohanes au Pa.
Ah, okay, Yohanes Pa.
Pa, Pa, Pa.
Hiyo ya payo ni kibabe sana hiyo. Na wewe ambaye unatusikiliza pia, kama una swali kwa kijana mwenzetu ambaye anafanya kazi nzuri sana na maisha yanasonga, basi unaweza ukamtuma ujumbe hapa kupitia namba ya studio ambayo ni 0749601260. Ujumbe pia tutaupitia hapa. Na Yohanes, hebu tuambie kwenye hiyo kazi ambayo unaifanya, changamoto kubwa ambayo unakutana nayo ni nini hasa?
Changamoto kwa sisi vijana, kwa mfano kama mimi, familia yangu, yani hivi kitu ninachokifanya ni kigeni kwa watu ambao mazingira wananizunguka. Kwa hiyo changamoto ni zile zile, kama unakuta unatamani kufanya vitu vikubwa lakini mitaji na nini na vitu kama hivyo bado havijatosha.
Ah, okay.
Lakini kuna changamoto sasa za kikazi. Umeona?
Yeah.
Unakuta kwa mfano kuna muda umemfanyia mteja kazi, anakuja anakwambia hajapenda. Alafu unakuta mtu labda ulikesha labda usiku mzima umekeshea kazi yake, anakuja tu simple tu anakwambia hivi, picha mbaya hizi sijazipenda. Kwa hiyo vitu kama hivyo unakuta vinakatisha tamaa, lakini ukiwa unajua unachokifanya, mimi mwenyewe mwanzoni hiyo ilikuwa inanitesa, lakini nikaja baadaye nikajua kwamba yule mteja ambaye ananiambia hajapenda kazi yangu, yeye hana idea yoyote kuhusiana na picha.
Okay.
Kwa hiyo yeye uzuri wake ana perspective ambayo labda kuna picha ameiona labda ya Diamond au ya nani, ambao naye alitegemea mimi nimfanyie kitu kama hicho. Umeelewa? Lakini ni it's okay, yani kwamba hajapenda kazi it's okay, kwa sababu kila mtu ana taste yake. Lakini mimi ninajua kwamba picha nzuri inakuwaje, nimesoma, nimefanya hicho kitu muda mrefu, umeona? Kwa hiyo mimi ninajua picha nzuri naijua na picha mbaya naijua. Kwa hiyo imefika time kwamba mteja akiniambia hajapenda, naelewa kwamba hajapenda labda kwa sababu zake yeye na nini na vitu kama hivyo. Lakini unakuta kwa watu ambao labda mtu anakuwa anaanza, inakuwepo inamdiscourage sana.
Okay. Kwa namna ambavyo umekuwa ukipata hizo changamoto, kwa wewe kama Paa, changamoto zimekukatisha tamaa au zimekupa pengine funzo la kuendelea kupambana zaidi na kuwa bora zaidi?
Ndio. Ndio. Katika maisha yangu kitu ambacho najifunza ni kutokukata tamaa.
Okay.
Na sijakata tamaa na sidhani kama nitakata tamaa, Mungu anisaidie.
Hongera sana.
Asante.
Sawa. Inawezekana kuna kijana ambaye anapenda pengine kufanya kazi kama ya kwako.
Ndio.
Kazi hii ambayo unaifanya ni kwa namna gani imekusaidia kupiga hatua kwenye maisha yako, ili hata kijana mwenye ndoto ya kufanya hiyo kazi aone kumbe okay, hata mimi nikiwa mpiga picha basi naweza kutimiza malengo.
Ndio. Hapo tena nikusahihishe kidogo. Mimi sio mpiga picha.
Aha.
Sijui kwa Kiswahili nawekaje, lakini mimi ni photographer.
Sawa.
Tofauti kati ya mpiga picha na photographer, mpiga picha ni mtu yoyote anayeweza akashika kamera na kupress ile button akapiga picha ikatoka.
Okay, shukrani kwa kuniweka sawa, yeah.
Lakini photographer anafanya art.
Ah, okay.
Mimi nafanya art, yani picha yangu ni art, kwamba ninavyopiga picha nimeconsider vitu vingi, labda kama kuna ujumbe nitaka kuportray au nini imfikie mtu. Kwa hiyo sawa, inaweza kutokea, lakini sidhani mtu ambaye yote tu anapiga picha labda za kipaimara sijui za nini anaweza kufikiria kitu kama hicho.
Sawa.
Maana mimi anaweza akaja labda msanii au nani ananiambia labda ananipa nyimbo zake nisikilize, umeelewa?
Yeah.
Nikishasikiliza ananiachia nijue sasa mimi katika jicho langu la udirector au la picha nina display vipi ile message yake yote aliyoongelea, labda kama ni kwenye album. Album inaanzia dakika 40, si ndio hivyo?
Yeah.
Au inaanzia 38 40, sikumbuki exactly. Lakini huo muda wote ambao vitu amevizungumza mimi ni viportray kwenye image moja. Sijui unaelewa?
Du.
Kwa hiyo hiyo sasa ni sanaa, ni art, sio Ndio.
Nakubali. Sasa nashukuru. Turejee sasa kwenye swali la msingi kwamba yule kijana ambaye ana ndoto ya kuwa kama wewe, we hiyo ya kuwa photographer imekusaidia vipi ya kutimiza malengo?
Ndio. Ndio. Mimi imenisaidia kila kitu, kwa sababu maisha yangu nayoishi sasa hivi na unavyoniona hivi, watu wengi sasa hivi ambao ninafahamiana nao, tuliofahamiana nao kwenye kazi, connection ambazo ninazo ni kwa sababu ya nini?
Yeah.
Ya picha.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo picha, na watu wanaishi kwa sababu ya picha, si ndio hivyo? Kuna watu wanalipwa kuliko hata madaktari, kuliko hata maengineer, na wanafanya tu kazi ya picha.
Yeah. Ni kweli.
Kuna documentary ya dada mmoja yupo Marekani, nilikuwa ninaangalia, akawa anasema hivi, wanamuuliza kwamba walikuwa wanamuuliza price zake za kazi anavyofanya. Wedding moja anapiga dola 10,000 mpaka dola 15,000, ambayo hiyo ni kama kibongobongo ni manake karibia milioni 30, si ndio hivyo? Au zaidi ya milioni 30.
Naam.
Anakwambia expensive wedding yake ameshuti kwa dola 50,000. Kwa hiyo nadhani hapo unaona kwamba ni kitu ambacho mtu anaweza kumake out. Lakini pia maisha jinsi yalivyo, sio picha tu, mtu unaweza ukafanya kitu chochote na ukafanikiwa. Bakhresa anauza mandazi, si ndio hivyo?
Yeah.
Lakini pia kuna mama pale anauza mandazi. Kwa hiyo tofautiana ni scale na jinsi unavyoiendesha biashara yako na kwa hiyo nadhani ni wewe uamue sasa kitu gani unataka kufanya, kwa misingi ipi, ufike wapi unafika.
Maisha yanasonga. Okay.
Kwa hiyo sio picha tu. Mimi
Sawa. Na una familia kwa maana ya mke na watoto au bado?
hapana, bado sijajaliwa familia na mke na mtoto, lakini nategemea bado, namuomba Mungu anionyeshe, si unajua?
Yeah. Yeah, lakini mpenzi yupo.
Ndio yupo.
Sawa. Nataka tujue ana mchango gani hasa kwenye kile ambacho nakifanya. Maanake tunaamini pia wapo watu wanaweza kuwa wamefika hatua, lakini nyuma yake kuna watu ambao wanampa mawazo, idea na vitu vingine vya namna hiyo.
Mpenzi ananisaidia kuni comfort. Kama hivyo unakuta nimekwambia kuna muda nishavurugana na wateja wangu huko.
Okay. Yes, yes, yes.
Mteja amenivuruga, siwezi tena kukaa na mteja tena tukaongea lugha moja. Kwa hiyo lazima nirudi kwa mpenzi ndio sasa nimwambie mama leo yamenitokea 1 2 3.
Naam.
Kwa hiyo anani comfort. Kwa hiyo ambao hiyo peace of mind ni kitu kizuri sana, ukiwa nacho unaweza ukafocus, ukatulia, ukafanya kazi.
Sawa.
Kwa hiyo
Mambo yako bomba sana.
Naam, ikitokea labda serikali imetoa ajira kwa kitu ambacho umekisomea, unaweza kuacha hiki ambacho unafanya sasa na ukaenda kwenye ajira ya serikali?
hapana, kwa sasa hivi siwezi kuacha, labda serikali inipe ajira ninachofanya. Tufanye kazi yani. So ananiajiri sasa, tunafanya kazi, wanipe tenda.
Sawa.
Okay.
Ya, labda kuna tatizo lolote la ajira, kwa sababu kwa sasa vijana wengi wapo kwenye changamoto ya ajira. Labda changamoto ya ajira ya kile ulichokisomea ilikupa hofu kuwekeza zaidi kwenye hiki ambacho unakifanya?
Hapana, yani tu mimi jinsi nilivyo naturally, mimi Muhehe, si unajua sisi Wahehe tuna viburi. Kwa hiyo mimi I'm not good with orders.
Kwa hiyo hiyo huwa inaniletea shida kidogo. Kwa hiyo hata kama nikiajiriwa, yani lazima kutakuwa na cheche yani.
Kutakuwa na mambo mambo. Sawa sawa.
Sawa bwana.
Bana, tumeuanza mwaka 2024 Na leo hapa tulikuwa tunajadili kuhusiana na mambo gani hasa ambayo kijana anapaswa kuyazingatia mwanzoni kabisa mwa mwaka ili aweze kutimiza ndoto zake.
Ndio.
Tunatamani kusikia mchango wako kwenye hili.
Ndio. Mimi hapa vitu vyangu ambavyo naweza kumshauri kijana au mawazo yangu ambayo naweza kuyatoa yatakuwepo ni yale yale ambayo mimi nayazingatia.
Yeah. Okay.
Kwamba mtu jitahidi sasa hivi mwaka huu tunaoanza ufanye vitu vyako on time, si ndio hivyo?
No.
Jifunze vitu vipya, pia uwe mwaminifu kwenye kazi yako ambayo unafanya. Hivyo nadhani.
Kwenye maelezo yako ndugu yangu Pa, neno uaminifu umelirudia mara nyingi sana.
Ndio.
Ni kwa namna gani uaminifu unaweza kumfanya kijana akapiga hatua kwenye maisha yake au akaendelea kuwepo pale pale na akaporomoka zaidi?
Ndio. Yaani ukiwa na uaminifu unasogea mbele, ukiwa sio mwaminifu unapotea. Kwa mfano kama mimi hapa kuna business partner wangu, kuna mtu nishafanyaga naye kazi, yeye akai Tanzania, anakaa Marekani. Kwa hiyo amekuwepo ni daraja langu la kazi nyingi sana, kwamba watu wakimcheki anawambia mimi hapa nina mtu wangu wa picha na graphics yupo vizuri, mcheki huyu anaitwa Pa. Yule mtu anakuja kunitafuta mimi, anijui, hajaziona kazi zangu, ila ameaminishwa. Umeelewa?
Okay, yes.
Anakuja ananiamini na mimi naenda nafanya kazi, ndo sasa kwa uaminifu. Nikifanya hivyo na yeye ananilifaa kwa mtu mwingine tena. Kwa hiyo unaona uaminifu unakuwa unaendelea kukupa milango mingi ya kupata kazi. Pia wanasema hivi, kila kazi unayoipata ni mlango wa kupata kazi nyingine au kujifungia kazi nyingine. Kila kazi unayofanya, kila kazi unayopokea.
Okay.
Kwa hiyo uaminifu sasa mimi kwangu ndo funguo ya kufungua hizo kazi nyingine.
Kwa hiyo tumwambie kijana ambaye anatusikiliza kwamba uaminifu pia ni funguo ya kufikia malengo ambayo uko nayo.
Ndio.
Bila uaminifu kidogo mambo yatakuwa tofauti.
Ndio.
Okay, sawa sawa. Na wewe kama Pa, kwa mwaka 2024 kwa kazi ambayo unaifanya ya photographer,
Ndio.
umepanga nini hasa? Kama pengine unaweza kushare nasi au kama haiwezekani pia sio vibaya.
Naweza kushare.
Okay, sawa.
Tuna mpango wa kuongeza ofisi.
Yes.
Pia tumeongeza, maana kwenye ofisi yetu pale Dar tunafanya huduma ya kuprinti hizi picha mbao, kuprinti picha mbao za kwenye frame, yani hiyo printing tunafanya.
Okay.
Kwa hiyo kwa huu mwaka 2024 tumeongeza, tuna print vikombe, zile customized mugs za aina tofauti tofauti, tuna print matisheti. Kwa hiyo wateja wetu wakae mkao wa kula, tunawaletea vitu vingi sana. Pia tutakuwepo na program mbalimbali kwa ajili ya kusaidia jamii.
Okay. Kwa hiyo ofisi iko Dar, iko Makambako.
Ofisi mimi hapa nimefanya kazi Dar, nimefanya kazi Makambako.
Aha.
Kwa hiyo Makambako ofisi ipo, tunafanya kazi na Baraka, studio yake inaitwa B25.
Okay.
Kwa mimi nilikuwepo pale mwaka mzima nafanyia kazi zangu pale. Kwa hiyo tuna chemistry, tunafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kazi zote za Makambako kama nikiwa sipo huwa wanabuku kwangu, lakini anazifanya Baraka.
Sawa, msikilizaji, tunakukumbusha ndugu yetu anaitwa Pa, yeye ni photographer, ameeleza mengi mazuri na ni mengi ambayo yanatufungua akili vijana. Kwa hiyo kama kijana ukizingatia yale mengi ambayo ameyazungumza, tunaamini kwamba yatasaidia sana wewe kwenye kupiga hatua kutoka hapo ulipo na kusonga mbele zaidi. Tuko na Pa, amekuja na rafiki yake, tutamsikia kidogo baadaye, lakini pia yuko Shalom. Mimi ni Bina Silgona, yupo pia ADTZ kama kawa anahakikisha kwamba ukipita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya El Olama FM pamoja na YouTube huko, basi mambo yanakuwa bomba kweli kweli. Pa wakati tukimaliza maliza, zungumza na vijana kabla tujaanza kupokea simu za wasikilizaji, lakini pia kupitia ujumbe wa kile ambacho wameandika.
Ndio.
Hebu zungumza na vijana bwana ambao wanakusikiliza muda huu.
Mimi hapa anachoweza kuambia vijana wenzangu, tujitahidi kusapotiana.
Yes.
Maana Sisi kwa sisi ndo tunapeana nguvu na kusogea.
Naam.
Tujitahidi kumeki, yani tujitahidi kufanya maisha ya vizazi vinavyokuja iwe simple. Yani ugumu tuliopitia sisi haina ulazima kila mtu tena anayekuja afanyeje,
Apitie.
Apitie.
apitie. Tuwe tunapiga hatua kwamba tulipofika hapa, akija mtu mwingine tena anaendelea pale ulipoishia, so naye tena anaanza zero tena kuja mbele.
Okay. Sawa.
Yeah.
Zungumza nasi. Zungumza nasi.
Msikilizaji, ni wakati wa kuzungumza nasi. Unaweza kutupigia simu kupitia namba ya studio ambayo ni 0749601260 au unaweza kutuandikia ujumbe, lakini kwenye laini ya simu hapa kuna msikilizaji. Habari za muda huu
Salama, habari ya mchana.
bana? Ni njema kabisa. Tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Kipipa au Baba Jeni pande za mtaa Mkulima.
Asante sana. Umemsikiliza kijana Pa,
Ndiyo,
nini hasa umejifunza kutoka kwake?
mimi nimejifunza kitu kimoja kizuri sana.
Ndio.
Ndio maana vijana wenzangu tusikate tamaa mapema.
Okay.
Ndio.
Na una swali kwake?
Swali mimi ni kwamba nilikuwa naomba msaada niongee naye, anipe namba yake ya simu nimpigie.
Okay.
Ndio.
Haya bwana, shukrani sana.
Bwana.
Nimemsikia vizuri sana ise. Nimemsikia vizuri kabisa, nimempata kwa changamoto alizozipata hizo.
Ndio.
Lakini mimi napenda nimuulize bwana Paa.
Ehe.
Bwana akasema yeye tupate, yani tuwe tunasapotiana. Sasa kama kusapotiana, tukienda hata ofisini kwake pale bwana, kuna tuvikombe tuwili tu, tunaona kweli kusapotiana kwake, hata mkishirikiana useme bwana, leo mwenzio hapa nina shilingi 12,000 tu, lakini bwana, bwana hii ni 20,000 na 12,000 tu, bado anang'ang'ania huko huko.
Ndio.
Tutasapotiana vipi?
Okay, basi atakujibu ndugu yangu, tulia hapo hapo.
Haya, poa poa.
Bana Pa, umemsikia?
Ndio nimemsikia. Ndio nimemsikia.
Unamjibuje msikilizaji?
Mimi namkaribisha sana. Sisi hapa kama mimi kama mjasiriamali tunasema hivi kwamba huwezi kukataa hela kama haina maslahi.
Ndio.
Ukiona hivyo basi uone na mimi hapa nikishuka sana huko hivi naweza nikafunga ofisi nikarudi Makambako.
Wengi sana pia umewagusa, lakini pia tuko na mdau mwingine hapa. Hello.
Hey, hello.
Habari za wakati huu?
Salama kiongozi.
Uko poa?
Niko poa kabisa baba.
Bwana, shukrani sana. Wewe unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Naja Eliakim Banga, napiga simu napatikana Ikwavila.
Ikwavila.
Ndiyo.
Okay, umemsikia kijana mwenzetu leo.
Nimemsikia.
Una swali au kuna jambo ambalo umejifunza?
Kuna jambo nilojifunza kutoka kwake kwamba neno uaminifu.
Ndio.
Vijana tuliokuwa wengi tunakosa uaminifu na ndio maana tunakuwa hatuna yani kwa ukienda tu ukiona unaongea na mtu kama una shida au nini unakuta uaminifu ndio kila kitu.
Okay.
Ndiyo.
Basi tunakushukuru sana bana.
Pia asante nawe pia.
Okay, asante sana. Tumeambiwa hapo bana masuala ya uaminifu. Vijana wengi tunakosa maadili ya muhimu kwa sababu tu ya kutokuwa waaminifu. Bila shaka ujumbe huu ambao ametuachia Paa ni wa kuzingatiwa kweli kweli. Tupokee simu ya mwisho kwa sababu ya muda umesogea kweli kweli. Hello? Hello?
Halo.
Naam, habari za wakati huu?
Nakupata.
Habari za wakati huu?
Salama kabisa bwana Binesi. Unaongea na Roden Mwanze, napatikana stendi ya Dadala.
Okay, karibu sana bana. Umemsikia kijana mwenzetu huyu Paa?
Bwana Paa hapo nimemsikia.
Ndio.
Alichokiongea ni kweli, uaminifu ni jambo la msingi sana. Uaminifu kwanza ni mtaji kwa sehemu nyingine.
Okay.
Kwa maana kwamba ukiwa mwaminifu unaweza ukaaminika kwa chochote kile, kama anavyosema kwamba yeye saa hizi muda mwingine huwa anawasiliana na mtu wa nje na anampasia kazi. Kwa hiyo hicho kitu ni kizuri, uaminifu ni jambo la heri.
Okay. Tunakushukuru sana bana.
Katika vijana ni wasii, hata vijana, baadhi ya vijana wawe waaminifu. Uaminifu ni jambo la heri sana.
Okay, shukrani sana. Ndio.
Tungependa kufahamu bwana.
Okay, yeah, muhimu sana bana.
Ndio.
Yeah, kwa mtu ambaye anahitaji kukupata anakupataje?
Akitaka kunipata mimi binafsi kwenye mitandao ya kijamii nipo active sana, hasa Instagram natumia The Paa Bible. Lakini kwa ofisi yetu, jina la ofisi tunatumia Print Picture.
Kwa hiyo ukiingia Instagram pale ukisearch Print Picture utatupata, utapata na namba zetu za simu hapo, location sehemu tulipo, kila kitu. Karibuni sana jamani, nitafurahi kuwahudumia.
Sawa sawa.
Shukrani sana.
Nawapenda sana wateja wangu.
Bana, tunamalizaje pa?
Ningeomba nimalize kwa kuwarusha hawa ndugu zangu ambao nafanya nao kazi na hata wateja wawili ambao tumefanya nao kazi mwaka 2023.
Ndio. Okay.
Sasa ukiongelea historia yangu hiyo ya harakati na huko open mic na kote nilipokuwepo, basi huwezi kumkosa Tigwan kwenye huyu Tigwan ambaye ni msanii, ni mtu ambaye ni ndugu yangu sasa.
Ah, huyo ambaye ni msanii. Sawa.
Yaani tumekuwa marafiki mpaka ndugu. Kwa hiyo tumepitia hizo harakati pamoja, yani tumepitia mengi sana. Kwa hiyo Tigwan popote alipo namrusha, naomba pia watu mjitahidi kufuatilia mtandao yake ya kijamii, anaachia mixtape yake, mkasikilize, ni msanii mkali sana wa kusikilizwa Tanzania. Lakini pia nitakuwa sio mwingi wa fadhili nikimwacha Liberatus Mwang'ombe ambaye huyu yeye ndo huyu ambaye yuko nje, huyu ananipa kazi nyingi na amenipa kazi nyingi sana. Lakini pia namrusha Shadu ndugu yangu ambaye tuko pamoja pale ofisini tunafanya naye kazi, ana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio yangu. Bila kumsahau Vini, hao wote tupo ofisi moja pale, yeye ndo mhasibu pale ofisini, anafanya kazi kubwa sana, Mungu ambariki. Bila kumsahau Florian, lakini pia bila kumsahau Blaza Duble, lakini pia bila kumsahau Baraka, maana mimi katika photography yangu sasa hivi sifanyi retouch. Kwa hiyo picha za kulitouch zote huwa anafanya kazi na Baraka, hata nikiwa da namtumia Makambako, yeye ndo ananifanyia retouch. Lakini pia siwezi kumsahau mtu wangu wa graphics anaitwa Fox, yupo Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Lakini pia EDTZ ni mtu ambaye ninafanya naye sana kazi nikiwepo hapa Makambako.
EDTZ.
Ndio, lakini pia bila kumsahau Pola, popote alipo Pola ananisaidia sana kutengeneza vifaa vyangu vikiharibika, kompyuta na nini, kila kitu yeye ndio huwa ananifanyia.
Bana, shukrani sana bana, tuishi hapo, muda umesogea sana, ila nimefurahi sana kwa sababu umetambua pia mchango wa marafiki ambao kwa namna moja ama nyingine pia wanawezesha uweze kufanya kazi vizuri.
Ndio. Asante, hamna shida. Ndio.
Tunamaliza na wimbo gani? Tukupe nafasi hiyo kaka.
Msanii ambaye nampenda mwingine ni Jay-Z.
Ah, Jay-Z.
Ndio.
Eh bana, ehe, Jay-Z, anasemaje Jay-Z?
Wimbo gani?
Jay-Z ana nyimbo nyingi, sijui nichague ipi Mungu wangu.
Tupige Forever Young tu.
Sawa, hamna shida.
Eh? Ah.
Ina tupige Forever Young.
Hiyo hiyo ipo sawa.
Sawa.
Asante.
Ah, Forever Young, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Eh bana, sawa, Shalom, tunasepa au?
Yeah.